Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu wa Galilaya.
Mpenzi mtazamaji wa Ukombozi TV, tunamshukuru Mungu tena bado tuko ndani ya viwanja vya Sing;isi huku kwa ajili ya kuhakikisha kana kwamba tunaeneza habari njema ya kongamano kubwa ambalo linatarajika kwenda kufanyika kule katika viwanja vya chama cha Kahawa Sing;isi. Na hapa tumeendelea kufika ndani ya familia mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza nao kwa habari ya kongamano kubwa kabisa ambalo linatarajika kwenda kufanyika hapo wiki ijayo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Na moja kwa moja nianze na mwanadada hapa ambaye tutazungumza naye pia. Tumekuwa tukimuona sana kwenye huduma ya ukombozi, amekuwa mwanafamilia wa huduma ya ukombozi, na leo tunatamani tusikie machache kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuende ukazungumze na watazamaji wanaokutazama kupitia Ukombozi TV kwa habari ya ibada ya siku ya jana ulivyoiona, lakini pia ulizungumzia kongamano kubwa kabisa ambalo lilikuwa linafanyika pale Sing;isi wakati wa nyuma, wakati wa kipindi kilichopita nyuma, lakini pia tukalizungumzia kongamano ambalo linatarajika kwenda kufanyika hapo wiki ijayo.
Pekee namshukuru Mungu kwa siku ya jana. Ibada ilikuwa ni nzuri na watu walipata uponyaji, na pia nilitoka pale niko mzima, nilikuwa nasikia kuumwa.
Kabla hujaendelea kuelezea watazamaji hawajakufahamu kwamba unaitwa nani, umetokea wapi? Karibu.
Kwa majina naitwa Fadhila Seif Omari, mimi ni mkazi wa Sing;isi.
Twende sasa kwa zungumza na watazamaji sasa kwa habari ya ibada ya siku ya jana.
Kweli ibada ya jana namshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni ibada ya kipekee watu waliofunguliwa na mimi kuwepo uponyaji. Nilikuwa ninaumwa sana. Nilipotoka pale nilitoka nikiwa mzima, mpaka sasa niko mzima.
Mpaka sasa uko mzima. Na unawaambia wangapi kwa habari ya kongamano kubwa ambalo linatarajika kwenda kufanyika wiki ijayo?
Nawakaribisha wote sana wana Sing;isi, pia na walioko nje ya Sing;isi wapate kupata uponyaji na kupokea mengi yatakayofanyika sana.
Na nafikiri ulikuwa shuhuda mwema kabisa wa kongamano ambalo lilifanyika tarehe 5 mwezi wa 8, kongamano ambalo lilipita. Ni kipi ambacho unacho cha kuambia wana ukombozi wanaokutazama kupitia Ukombozi TV, lakini pia wanaokutazama duniani kote?
Kongamano lililopita nilimuona Mungu kwanza kwa vijana wa kwetu wa Sing;isi. Ni wengi sasa na watu wengi wa Sing;isi nimeona wameenda sana ukombozi baada ya kumuona nabii amekuja hapa Sing;isi kupata ukombozi na kufunguliwa. Wana Sing;isi ni wengi, ni wengi naona ukombozi. Na kweli namshukuru Mungu na naona tena itakapokuja la pili Sing;isi itakuwa huko. Naona Sing;isi wataokoka na walioshikilia watu wa vijana wa watu na wake za watu watawaachia.
Labda ukanikaribishie watu wasiopungua watatu kwenye kongamano kubwa ambalo linatarajika kwenda kufanyika hapo tarehe 13 wiki ijayo Jumatano.
Kipekee kabisa namkaribisha dada yangu Vumilia akiwa Dodoma, atafuatilia hata kwa njia ya mtandao. Dada yangu Mama Ila akiwa kwa Morombo na wengine kama ndugu zangu walioko mahali hapa, nawakaribisha kupitia ukombozi.
Naam, asante sana, endelea kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia Ukombozi TV. Bado tupo ndani ya viwanja vya Sing;isi huku kwa ajili ya kuzungumzia kongamano kubwa ambalo linatarajika kwenda kufanyika wiki ijayo. Kumbuka kwamba mimi siko peke yangu, niko na timu nzima ya social media kutoka ofisi kuu ya huduma ya Ukombozi TV, na tunaendelea kuchanja mbuga ndani ya viwanja vya Sing;isi huku, na hapa labda ni mwachie mwenzangu Pendeza Sakuya, lakini nyuma ya kamera akiwemo Abel John ambaye anasababisha picha hii kuonekana, bila kunisahau Enoki, lakini mwachie Pendeza aendelee kuongea na mwanadada mwingine hapo. Karibu mwenzangu.
Asante MC Enoki Akio. Kwa jina naitwa Pendeza Sakuya, ni mhudumu wa huduma ya ukombozi, lakini nahudumu pia kwenye habari ya social media. Tumefika Sing;isi kwa ajili ya mahojiano kidogo kutokana na kongamano ambalo linakuja wiki ijayo katika chama cha Sing;isi ambalo ni ukombozi wa kukomboa nyota za familia. Lakini pia hapa niko na dada mwenzangu, nataka nimuulize maswali mawili matatu kutokana na huduma inayoendelea.
Au kutokana na Huduma ya Ukombozi toka ameingia katika Huduma ya Ukombozi. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Winnie Emmanuel, ni mkazi wa hapa hapa Sing;isi.
Wewe ni mkazi wa hapa Sing;isi. Umeenda mara ngapi Huduma ya Ukombozi Sabato?
Nimehudhuria mara nyingi sana.
Umehudhuria mara nyingi. Ni mambo gani ambayo Mungu amekufungua?
Ndio. Kwanza kabisa, mtoto wangu alipata ugonjwa wa ajabu, alivimba tumbo. Aliombewa na nabii akapona, yaani kitu ambacho madaktari wenyewe walishindwa. Sababu nilimfikisha hospitalini wakanikatisha tamaa kabisa kwamba mtoto ni wa kufanyiwa operation. Nilipompigia nabii simu, nabii alisema hakuna cha operation hapo, mtoto ni mzima. Na kweli nilipompaka nilitumia vitendo vya imani, mtoto wangu akawa mzima.
Hapa dada tayari ana ushuhuda mzito na ni ushuhuda ambao ni historia katika maisha yake na katika familia yake kwamba alienda Huduma ya Ukombozi akapata uponyaji. Mtoto wake alikuwa anatakiwa afanyiwe operation, lakini operation iliahirishwa kupitia kwa mtumishi Nabii Rajael Kioo. Naomba nikuulize, wiki ijayo tuna kongamano ambalo linakuja hapa Sing;isi tarehe 13, 14 na 15. Umejiandaaje?
Kiukweli mimi kama mimi nimejiandaa kulipokea kwa mikono miwili, na pia nawakaribisha na wengine wote wahudhurie kwenye hilo kongamano kwa sababu madhabahu ya ukombozi ni madhabahu inayojibu kwa moto.
Ni madhabahu inayojibu kwa moto. Naomba ukaribishe watu kama 6 ambao tutakaribisha katika hilo kongamano la tarehe 13 mpaka tarehe 15.
Ndiyo. Kwanza kabisa napenda kumkaribisha babangu mkubwa aliyoko Mkono, Mzee Joseph Maina. Atafuatilia kwa njia ya mtandao. Pili, namkaribisha baba yangu Emmanuel Molel yupo kwa Ugoro, na namwambia akaribie sana kwenye viwanja vya Sing;isi. Tatu, namkaribisha bibi yangu yuko kwa Ugoro, namwambia naye akaribie. Nne, namkaribisha Mashania au Eliamani yuko maeneo haya ya Sing;isi. Tano, namkaribisha mama mkwe wangu Maglori, namwambia naye akaribie kwenye kongamano. Sita, namkaribisha mume wangu naye akaribie kwenye kongamano. Asante.
Asante kwa ukaribisho wako, lakini pia naomba nikupe nafasi ya upendeleo ukaribishe majirani zako wote ambao unaishi nao hapa Sing;isi.
Napenda kumkaribisha Mama Kate, Mama Oli, Mama Jovi, Mama Nancy, na pia namkaribisha na Mama Lei.
Mama Male. Asante kwa ukaribisho wako, lakini pia nikutakie jioni njema, na pia tunawashukuru wote wanaotutazama katika huduma yetu ya ukombozi. Naomba nirudishe kwa MC mwenzangu Enoki Akio.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa basi katika eneo hili la Sing;isi, na nikwambie tu kwamba usichoke kutufuatilia, endelea kuwa nasi.